Watu wangechukia, hata wangeweka wivu, hata wangesema tunamfilisi. Watakufilisi kwa maneno, uchumi utaendelea, uchumi utabaki vile vile. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hata ingetokea swala namna gani, mimi ninachotaka nikizungumze tu kwa kanisa ni kwamba lazima tujifunze kumwamini Mungu kama vile kina Karebu na Joshua wakasema, pamoja kuna Waanaki wanaotuona kama panzi, lakini Mungu akiwa ametufurahia tunaingia ndani ya hiyo nchi, hata watu wafanyeje. Na ndio walioingia peke yao. Mimi nataka nikwambie hivi, swala la kuishi lina Mungu, swala la kufanikiwa lina Mungu. Usimkosee Mungu kwa sababu ya maisha. Tulikuwa tunajifunza Sunday school hapa, Mungu akiamua kufungua mlango hutajua kulia wala kushoto, yeye atafungua mlango. Usimkosee Mungu kwa sababu ya kuvaa, usimkosee Mungu kwa sababu ya kujenga. Mungu atafungua mlango kwa wakati wake. Wewe cha msingi endelea vizuri kiroho, muamini Mungu tu, yeye anajua hili kesho yako. Sema amen. Huyu anajua kila kitu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu naweza kuona walikuwa watu namna gani? Siku moja nilikuwa na habari, nasoma habari za Mfalme Asa. Asa wakati anaingia kwenye ufalme alikuta baba yake ameharibu vitu vingi. Akatokea kuhani mmoja na baadhi ambao ndio walimsimamia wakati anaanza utawala, wakamsaidia Asa akapata nguvu. Asa akafanikiwa. Asa akapata vitu vingi. Asa akawa na nchi iliyotulia, akawa na vitu vingi kama mfalme. Siku nyingine ilipotokea maadui wanakuja, akamsahau si Mungu. Anaenda kumwambia mfalme wa Shamu, anachukua na zile dhahabu alizoweka mle nyumbani mwa Mungu, anachukua na dhahabu na fedha, anampelekea mfalme wa Shamu Beni Hadadi. Anasema, Beni Hadadi, naomba unisaidie, nimevamiwa na maadui. Amemsahau yule Mungu aliyemstarehesha, amemsahau Mungu yeye aliyemsimamisha. Anampelekea Beni Hadadi dhahabu, anampelekea Beni Hadadi fedha, anampelekea Beni Hadadi mashaba, anampelekea Beni Hadadi zawadi, anamwambia naomba unipiganie. Mungu alichukia. Mungu alichukia sana. Akamtuma nabii, anamwambia, wewe Asa, huyu Mungu si ndiye aliyekufanya ufike mpaka hapo, amekustarehesha. Utawala mwingine wa nyuma yako ulikuwa na vita. Utawala wa nyuma yako Israeli walikuwa wanatekwa na kutupa mbali mbali sana. Wewe Mungu, baada ya kukaa na Mungu, Mungu amekusaidia. Leo hii kwenye swala hili unaenda kwa Beni Hadadi kumwambia Beni Hadadi nipiganie. Umesahau Mungu yule aliyekupigania muda wote, umemsahau. Ambia kamate huyo mweke ndani. Akakamata huyo nabii akaweka ndani. Asa hakudumu. Baada ya hapo akafa. Nini amesahau? Kanisa la Mungu, mimi nataka niwaambie hivi, haya mawili haya leo naomba urudi nayo. Cha kwanza, usimsahau Mungu. Yale yote aliyokutendea hata mpaka hapo ulipo ni neema ya Mungu. Usimsahau Mungu. Kumbuka kazi zake zote, kumbuka wema wake wote aliyekutendea. Wewe uko hapa sio wenye hela sana kwamba wewe ulienda kutibiwa hospitali za juu. Mungu tukakupa uzima wewe. Wakati wengine wanakufa, wewe amekutetea. Wako watu wamepata ajali, wewe umepona. Na kama ulipata ajali, Mungu amekutetea, leo unatembea uko vizuri. Wako wanaokufa, huyo Mungu usimsahau huyo. Na yako mambo mengi Mungu aliyokufanyia wewe. Ulikuwa umefika kwa mahala unaanza maisha, unapanga. Siku moja alikuwa ananiambia mtu mmoja, mpangishaji akamwambia, nyumba yangu sipangishi, basi nafu nifugie nguruwe. Lakini leo yule mtu hayuko pale tena. Huyu Mungu tukikaa vizuri naye, tukabaki na kumbukumbu ya vile alivyotutendea. Mungu anapenda kutengeneza historia sana. Mungu anapenda sana kujua wewe unathamini vipi kazi zake. Ukimthamini kazi yake, na ndio maana tunakumbuka Biblia inatuambia habari za Daudi. Daudi alipomuona Goliath, watu wote wanaogopa, wakubwa wake kina Shama mpaka Sauli na makamanda wake wanakimbia. Daudi akamwambia, mimi napigana naye. Wakaambia, uwezo, hujawahi kupigana kwenye vita vyovyote. Akasema, sijawahi kupigana vita vyovyote, lakini Mungu huyu nimemuona mimi katika maisha yangu. Nilikuwa nikichunga kondoo wa baba yangu, akaja mwana simba akakamata mwana kondoo. Nilipo Kondoo. Ile alipotokea dubu, nilipomwona dubu nilimvamia dubu pamoja na nguvu yake yote, nikamuua, na huyu atakuwa mmoja wapo, na huyu. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Anamwambia na huyu atakuwa mmoja wapo. Kilichompa nguvu Daudi ni ile historia aliyokuwa nayo, ni ile historia aliyoitunza, ni ile historia iliyomuimarisha katika Mungu. Akasema na huyu Goliath atakuwa mmoja wapo. Wakasema huwezi. Sauli akasema labda amevaa mavazi haya, akavaa yale mavazi ya kivita yanayozuia mishale, yanayozuia mikuki. Daudi akajaribu akaona, haya hayawezi. Ndio hivi kwa nasikia leo sijui imekuwa.